Kwa sele ya Mutanzania na wewe ni mwanaume, chunga nyuma. Ukiwekwa kwa sele ya Tanzania na wewe ni mwanaume, chunga sana nyuma. Kwa hivyo michezo yako uchezeage hapa Kenya. Sumbua Ruto, wenda fanya maandamano, tupa mawe moja kwa polisi ukitaka, lakini don't cross the border, utafunguliwa boot. Sasa Boniface Mwangi analia na ni mwanaume, na huyo mwanamke mwingine ali ndio mwanamke. Lakini wachani niwaambie kitu moja, unaona kilio, wacha nikwambie, ukiwahi ona mtoto analia anakuja anasema "Hii, hii," umuulize nani amekupiga, "Hii, ni Njeri." Hii, ujua huyo mtu hakupigwa. Not serious. Mtoto ambaye amepigwa hata analiaga continuously. Hii, nani amekupiga? Hii, tena analia zaidi, lakini hawezi repiwa alafu uende press conference, brother. We, mimi nilishawahi vunjwa mkono. Unaona hii mkono, this hand si ya kawaida. Hii nilivunjwa kwa maandamano, na mimi nilipovunjwa mkono ilikuwa serious, ndio ushonwe fracture. Ile uchungu unasikiaga ni uchungu kama ya kuzaa, ile mwanamke anasikiaga akizaa. Ukimaliza kushonwa hivyo, the last thing you will think about is a press conference. Ati umetoka kuvunja vunjwa na Watanzania mguu. The following day unaenda press conference. Brother. We, mimi getogani iko na clot hapa. Unaona natembea kama kiwete. Kitu ninafikiria ni hospitali ni gani mzuri, daktari ni mgani mzuri, na ukienda kwa hospitali unawekagwa hapo, unalala. Mtu ambaye ni seriously ill, vile Boniface alisema angekuwa admitted. Kweli ama uongo? Halo, angekuwa admitted. Madaktari wakiona umerepiwa, wao unajua kule hiyo kitu inakuwaga kubwa kuliko hapo. Shimo yako ya hapa nyuma ni kidogo sana. Ukiingizwa hii muti hapo nyuma, my brother, huwezi kwenda ati kulia ati and then they left me. Wacha ujinga.